Nataka kushauri vijana wa nchi yetu. Tuko na hii shida ya kitu inaitwa gambling. Wacha nikwambie, gambling will never make you rich. Hata ugamble design gani. Mimi nimeona wazee wengi wenye wamefilisishwa na kasino na walikuwa wanawekelea pesa ya maana wakishindania pesa ya maana, lakini bado walifilisika. Ndio unaona hiyo kitu inakuwa na masharti mingi sana. Ikiwezekana, avoid gambling. Ile kitu ingine naona hatari ni kukua kila kijana saa hii, kila msichana saa hii anataka sasa kukua content creator. Na ukisikia hizo content, ai, ni dry. Ukisikia hizo jokes, ai, ni dry. Mimi nafanya content zangu nikiuza shamba ama pesa, lakini siifanyangi kama ni kazi. Wacha nikwambie kitu, hii content creation ni ukweli, tunaweza sikia mtu mmoja amefaulu nayo, lakini enda upime na uangalie hawa watu wote wa content creation. Content hakuna kitu, hakuna kitu inaweza kukufanya uende mbele. Sasa the next move ni kublackmail watu wakupatie pesa, ndivyo maybe usiwaanike ama nini, kublackmail watu utatangaza biashara zao vyenye ziko mbovu, sababu umefanya mambo na content creation halafu imekataa kulipa. Mimi nimekuwa kwa hii TikTok na ni kweli siendangi live, lakini sijawahi patana na hiyo malayo yenye inaambiago. Ai. Sasa ukitaka kuisha maisha mazuri, kuko na hawa watu wengine wa kufikiri wa kusema mtu ni pastor. Mimi sijasema kukuwa ni pastor ni mbaya, lakini wacha tuachie hapo. Waimbaji, mtu unakuta hata hakuna kipawa ya imbaji hata kale kadogo, lakini ni ukweli aliimba kawimbo kamoja kakakosa kuhit. Sasa yeye ni mwimbaji anashidaga starehe akigojea kwenye ataitwa event. Wacha nikwambie, unaendelea kukua, unaendelea, watoto wako wanaendelea kukua wakubwa, utaoa. Na wacha nikwambie, bibi hawezi kula nini? Kula TikTok. Bibi hawezi kukula kawimbo kenye hakakuhit. Na mimi sisemi ni mbaya, ikiwezekana tafuta kitu unaweza anza. Otherwise sisemi kukua hiyo mambo yenye nimetaja ni mbaya, lakini chunga sana isikufanye mtumwa na hakuna kitu inalipanga. Wacha kama utafanya hiyo kazi ikuwe ni ya kuendeleza kazi yenye unafanya, lakini sio ikuwe full time job. My friend, ai, tuchunge tusikue mazumbi.